KyataOnline, karibu kwa mara nyingine. Leo tutazungumzia maendeleo barani Afrika. Ni kitu gani ambacho kinapelekea bara la Afrika kushindwa kuendelea? Tuhuma ambazo tayari umekwisha zisikia huku na kule ya kwamba mzungu ndio sababu ambayo inapelekea bara la Afrika kushindwa kuendelea. Hivi kweli ni mzungu ndio sababu ambayo inapelekea bara la Afrika kushindwa kuendelea? Aidha kuna kitu kingine. Kuna vitu ambavyo Mwafrika anaamini ya kwamba vitu hivi hawezi kufanya bila kuwa na usaidizi wa mzungu, na kuna vitu ambavyo Mwafrika anaamini ya kwamba vitu hivi ni uchawi, na hivyo basi hawezi kabisa hata mara moja kutaka kujifunza ili aelewe ukweli kuhusu jambo hilo. Kwa mfano, tulipokuwa wadogo, nafikiri kuna mambo mengi ambayo tuliyasikia kwamba vitu hivi ni uchawi wa mzungu. Kwa mfano, kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kutoa mfano. Kwa mfano, daraja, meli kuelea, ndege angani. Pindi unapoona ndege angani, nakumbuka enzi hizo tulipokuwa bado wadogo, ilikuwa ukiona ndege angani mnaambiwa kwamba ni uchawi wa mzungu. Na mpaka leo kuna wale ambao wanaamini ya kwamba ujenzi wa daraja haufanyiki bila ya wazungu kuleta uchawi. Ili hali ni vitu ambavyo tutakuja kukuzungumzia, ni vitu ambavyo hakuna uchawi bali ni teknolojia tu na sayansi ambapo mtu ukijifunza utaweza kufanya. Kwa hiyo tutakuzungumzia kuhusu sababu tofauti mbili au tatu ambazo zinafanya bara la Afrika liendelee kuwa bara maskini na bara ambalo linachekwa kila kukicha. Wengine kujiuliza, vipi hawa wana kila kitu lakini bado ni maskini, bado wanahangaika, bado hawajajitambua ni akina nani. Kwa hiyo KyataOnline tutakuzungumzia kuhusu sababu tofauti, sababu kadhaa ambazo tumeona kwamba zinaweza kuwa ni sababu kuu ambazo zinapelekea bara la Afrika kushindwa kuendelea. Na sababu ya kwanza ambayo tunaweza tukazungumzia ni imani potofu. Imani potofu, kwa sababu kuna wale ambao walifikia hadi kusema ya kwamba imani za kidini, dini ambazo tumeletewa kutoka Warabuni na Magharibi ndio zinapelekea bara la Afrika kutokuendelea. Lakini leo tutazungumzia kwa ujumla imani tulizo nazo ndizo ambazo zinapelekea kushindwa bara letu kuendelea, aidha kushindwa kuwajibika na bara letu kuendelea katika nyanja tofauti. Nitoe tu mfano kidogo katika sekta ya michezo. Unaweza kuwa mcheza mpira mzuri kabisa, ila kutokana na imani ulionayo, aidha imani ambayo utakayoambukizwa ili uweze kuwa mchezaji mzuri, ndio ambayo itakufanya ushindwe kuendelea katika kukuza kipaji chako hicho. Mcheza mpira anaamini ya kwamba hawezi kuwa mcheza mpira bora bila ya kutumia dawa za kienyeji, bila ya kutumia nguvu za giza. Muda mwingi anaomaliza katika badala ya kwenda katika mazoezi ili aweze kuimarisha misuli yake, kuwa na skills mpya katika uchezaji wake mpira, kutumia nguvu fulani ambayo atakuwa na uwezo nayo uwanjani, kwa sababu uwanjani ni uwanja mkubwa. Huyo anatumia muda wake mwingi sana katika kwenda kwa waganga kienyeji, kutafuta hiki, hirizi, kuliko kutumia muda wake katika mazoezi. Huo ni mfano. Kwa hiyo mtu hajiamini yeye katika uwezo wake ya kwamba anaweza akafanya jambo fulani na akafanikiwa, hadi atumie nguvu za giza ndio anaweza kufanikiwa. Na vile vile kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya katika jamii na watu wasiamini ya kwamba ni wewe ndio ambaye umepambana hadi kufikia katika matunda ya jambo lile ambalo wanaona. Watasema mtu huyu katumia nguvu za giza, mtu huyu kamtoa mama yake kafara, mtu huyu kafanya hivi na vile. Kwa hiyo mambo kama haya ndio ambayo yanatuathiri katika saikolojia zetu na kuamini ya kwamba huwezi kufanya kitu hadi uwe na nguvu za giza kuliko kuwa na ujuzi katika jambo fulani. Kwa hiyo jambo hili ni moja miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea bara la Afrika kutokuendelea. Kujua imani thabiti tulionayo. Pindi ambapo kunatokea tatizo katika familia, tatizo ambalo kama vile tumeshindwa kulipatia suluhisho, ndio utaona imani ya kweli ya Mwafrika. Imani yake ya kweli ni ipi? Moja kwa moja hukimbilia kwa mganga kienyeji, aidha hukimbilia kwa mchungaji, aidha hukimbilia kwa mwalimu, imamu, ili aweze kumsomea jambo ambalo anaweza kujifanyia mwenyewe, jambo ambalo anaweza kumlilia muumba wake mwenyewe ili aweze kufanikiwa, lakini hajiamini mwenyewe kama anaweza akafanya jambo hilo. Kwa hiyo kuna wale ambao watakwenda kwenye nguvu za giza huko, kwenda kutambikia, kwenda kutafuta kitu kingine ambacho kitamsaidia ili aweze kutatua tatizo hilo, ili hali ya kwamba jambo hilo anaweza kulifanya mwenyewe na kufanikiwa. Kwa hiyo kuna jambo kama kuathirika kisaikolojia, mtu hawezi kufanya jambo mwenyewe hadi akafanikiwa. Mfano mwingine naweza nikakuzungumzia ni pindi mtu anapokuwa ofisini, anafanya kazi katika ofisi fulani, lakini kunatokea fununu ya kwamba Ofisi hii mwaka ujao, aidha baada ya miezi 6, wafanyakazi watapunguzwa. Kwa hiyo wafanyakazi mtadokezwa, mtasikia habari huku na kule kwamba kuna wafanyakazi ambao miezi 6 ijayo wataondolewa kazini. Kwa hiyo unaposikia taarifa kama hiyo, moja kwa moja mtu huogopa na kuanza kupita huku na kule kuulizia, na wengine kufika hadi kwenda kwa waganga wa kienyeji kuwauliza, vipi, unaonaje nyota yangu itakuwaje kazini, nitaachwa kazini, na hela kuliwa pesa. Mchungaji atampa matumaini, mwingine hatompa matumaini, vivyo hivyo kwa imamu, mwingine atamuomba kuku, atamuomba ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Na hapo hapo mtu huyo, mfanyakazi huyo, atasahau uwezo wake wa kazi, ufanisi wake katika kazi, uwajibikaji wake katika kazi. Haamini kwenye kazi ambayo anayofanya ya kwamba yeye ndiye ambaye anafanya kazi vizuri na hawezi kuondoka kazini, na akiondoka kazini basi itakuwa imebidi ni ofisi imeshindwa labda kukidhi majukumu yake, inahitaji labda kupunguza wafanyakazi. Ila Mwafrika moja kwa moja anaona ya kwamba kufutwa kwa hao wafanyakazi, aidha kuondolewa kwa hao wafanyakazi kunasababishwa na kitu fulani, kwa hiyo acha yeye akatafute ngao nje ili ziweze kumziwia aweze kuendelea kubaki kazini, jambo ambalo sio kweli. Jambo ambalo mtu alitakiwa kuamini ni kuamini uwezo wake, ufanisi wake, uwajibikaji wake katika kazi, kazi yake anaifanya vipi. Mimi nikikosekana katika hii ofisi kutakuwepo na pengo fulani, kwa hiyo mimi siwezi kuondolewa, na nikiondolewa itakuwa imebidi nitafanya kazi nyingine. Hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya Mwafrika asiweze kuendeleza bara lake. Endelea na kile ambacho tumekutayarishia kwa siku ya leo, nikukumbushe tu ya kwamba unaweza ukajiunga na channel yetu hii kwa kusubscribe, utakuwa umetusaidia sana, aidha kwa kushare baada ya kuangalia video hii mpaka mwisho. Nimekuzungumzia mwanzoni hapo kuhusu meli, daraja, ndege, simu za kisasa ambazo tunaweza kumuona mtu ambaye yupo labda Ujerumani na wewe upo katika nchi nyingine, mnaonana na mnaongea vizuri kabisa. Kitu ambacho bado hakijafikiwa ni labda kumuhisi mtu yule kama vile labda umemgusa. Ni teknolojia tu na hakuna uchawi, bali ni teknolojia na science. Pindi utakapokwenda shule kujifunza masuala hayo utayafahamu vizuri sana na hautoamini tena kwamba kuna uchawi labda wa mzungu, aidha mzungu anatumia uchawi wake vizuri, ndio maana tuna internet, ndio maana kuna ndege ambayo inaweza kupaa angani na kadhalika. Na watu ambao walilifahamu vizuri jambo hili ni Wachina. Wachina kipindi hicho miaka iliyopita 40 30 iliyopita, Wachina walikuwa ni watu wa chini kabisa, walikuwa teknolojia yao ni ya kusuasua, lakini walipambana katika mashamba yao ya mpunga. Watoto wao waliweza kutumwa katika vyuo tofauti barani Ulaya na Marekani, walikwenda huko, walisoma, na baada ya kusoma walirudi China, na kile ambacho waliweza kuleta kama ujuzi ambao wameutoa magharibi, science, teknolojia na kadhalika, ndio ambao umeinufaisha China ambayo tunaiona leo. Kila mtu anakuwa anahitaji kwenda China kufanya hivi, anataka kwenda China kufanya hiki na kile, kusoma na kadhalika. Mchina alielewa jambo hilo mapema na sasa imekuwa nchi ya teknolojia ambayo iko katika miongoni mwa nchi kubwa ulimwenguni, ambayo inapambana na Marekani katika kuendelea kukuza teknolojia yake na uwezo wake ulimwenguni, na ni taifa ambalo ni miongoni mwa mataifa ambayo bara la Afrika, mataifa zaidi ya 50 yanategemea taifa moja, mikopo kutoka China, hiki kutoka China. Hapo hapo tunasahau ya kwamba mkono ambao unaotoa kila siku upo juu ya mkono unaopokea, licha ya kuzungumzia mataifa zaidi ya 50 ambayo yanategemea taifa moja. Kwa hiyo Wachina leo hii walikwenda kusoma, waliporudi ndio hao ambao tunawaona kwa kama vile tunawategemea kwa kutoa mikopo, kuonekana ya kwamba wanasaidia bara la Afrika, wanashirikiana na bara la Afrika, ndio mshirika wetu. Hakuna mataifa washirika ulimwenguni, aidha mataifa rafiki ulimwenguni, bali ni maslahi tu kama wanavyofahamisha. Iwapo taifa fulani litaona maslahi katika taifa lingine, basi moja kwa moja taifa hilo hutaka kujenga urafiki, jambo ambalo si urafiki. Ingekuwa ni urafiki, vita ambayo tunayoiona inaendelea kati ya Ukraine na Urusi, kungekuwepo na urafiki kati ya Magharibi na Urusi, basi wasingeweza kuingia katika vita ambayo tunaishuhudia kwa leo, bali kila mmoja anajaribu kuchunga maslahi yake. Kwa hiyo moja ya sababu ambayo tumeizungumzia hapo ni imani potofu ambazo tulizo nazo. Hatuwezi kufanya kitu bila kumshirikisha mtu fulani, aidha kushirikisha nguvu fulani ambayo itatufanya tufanikishe katika jambo hilo. Kwa hiyo tutazame sababu nyingine ambayo ni sababu ya pili. Sababu hiyo ni ubaguzi. Ubaguzi ni sababu kubwa sana na ni jambo baya sana ambalo kila jamii inalikemea, lakini cha kusikitisha ni kuona ya kwamba kwa nini Bado tunaamini katika ubaguzi, tunabaguana. Kwa nini? Kuna mifano mingi ambayo tumeona, business nyingi zimeharibika kutokana na ubaguzi, kazi nyingi haziendi sawa kutokana na ubaguzi. Na ubaguzi huo upo katika nyanja tofauti, aidha tabaka tofauti. Kuna ubaguzi wa kidini, kiimani huo, kuna ubaguzi wa kikabila, kuna ubaguzi kinasaba, kuna ubaguzi wa kimkoa, huyu katokea mkoa fulani, huyu katokea mkoa mwingine, kwa hiyo hatuwezi kushirikiana. Kuna ubaguzi tofauti. Kwa hiyo ubaguzi huo tunauweka moja kwa moja katika jamii zetu na kushindwa kuendeleza mataifa yetu. Kwa mfano, nipo katika wizara fulani, kwa mfano katika wizara ya ujenzi na miundombinu. Katika wizara ile kunahitajika kujengwa daraja katika mkoa fulani. Na tatizo kubwa la ubaguzi ni kumweka mtu katika wadhifa ambao hastahili kwa sababu tu ni mtu kutoka katika chama changu, ni mtu kutoka katika tunachangia imani, ni mtu ambaye tunatoka kabila moja, ni mtu ambaye tuna kinasaba, kuliko kumpa kipaumbele mtu ambaye ana uwezo wa kufanya jambo fulani. Hapa anahitajika ni muhandisi. Vyovyote atakavyokuwa, tuwe kabila moja, tuwe imani moja, tuwe chama kimoja, kama hana uwezo wa kukidhi yale mahitaji tulionayo, mtu huyu hafai. Lakini ubaguzi tatizo lake halitomchukua mhandisi, bali litamchukua mtu ambaye tunatoka labda kabila moja, imani moja, huyu ndio tutamwona anafaa, ili hali ya kwamba hafai. Na ndio hasara kubwa ambayo tunaishuhudia barani Afrika. Tunachukua watu ambao hawastahili na kuwapa majukumu ambayo pia hawawezi kutekeleza majukumu hayo. Hii ni moja miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea bara la Afrika kuendelea kurudi nyuma. Na tunaendelea kushangaa kwa nini bara la Afrika liendelei. Kuna wasomi wengi barani Afrika kwa sasa, wasomi tayari wameshapatikana, watu wamesoma Marekani, wahandisi wapo, lakini bara la Afrika bado likihitaji ujenzi wa kitu fulani, bado unasikia kuna wataalamu kutoka China wameenda nchi fulani kujenga kitu fulani, wataalamu kutoka Ujerumani wameenda nchi fulani kufanya kitu fulani. Sasa unajiuliza, wanafunzi walioenda kusoma huko vipi, mbona hatuwaoni hapa? Tunasahau ya kwamba pesa ambazo watakazolipwa wale wataalamu kutoka nchi fulani kuja kutoka kwa mfano Ujerumani kwenda katika nchi fulani barani Afrika kwenda kufanya kazi, watalipwa pesa nyingi kuliko kutumia wazawa ambao wangeweza kunufaika na kazi hiyo. Ni tatizo gani huwa linatokea? Huwa ni ubaguzi, hakuna kingine. Ni ubaguzi, anaangaliwa huyu ni nani, anatoka chama gani, anatoka kabila gani, anatokea imani gani, ni imani gani. Kwa hiyo kunakuwa na kuwepo vizingiti ambavyo vinapelekea msomi yule kuweza kutoa mchango wake katika taifa lake. Mataifa mengine tayari yamekwisha fahamu umuhimu wa kuachana kabisa na ubaguzi. Ubaguzi ni jambo kabisa kwao halipo, na kama lipo linakuwepo kwa asilimia ndogo sana, na iwapo utaweza kufika mahakamani na vielelezo, basi unaweza kupewa haki yako bila tatizo kabisa. Na kuna mataifa ambayo ukiangalia ufanisi wake, japokuwa tunasema kwamba ni mataifa ambayo tayari yamepiga hatua kubwa katika maendeleo, tusijifananishe nayo, lakini kuna yale ambayo tunaweza tukajifananisha nayo. Kwa mfano, unaweza kushangaa taifa la magharibi, waziri, mbunge, mkubwa wa hospitali fulani hivi ni Mwafrika, aidha ni Mwarabu. Unakwenda Uswidi unamkuta waziri wa mambo fulani ni raia kutoka Somalia. Alitokea Somalia akaenda Uswidi, kasoma huko, baada ya muda kawa waziri. Unateremka Ufaransa unakuta kuna mbunge mwenye asili ya Senegal na jina lake ni lile lile, ni Diallo. Unakwenda Ujerumani unakuta kuna waziri mwenye asili ya Mali, ni mweusi huyo Mwafrika. Hii haitupi mafunzo fulani hawa watu mpaka kuwakubali hawa watu kuwa wabunge, kushiriki katika serikali, katika system ile mfumo wa serikali, ili jamii kuendelea kunufaika. Waliangalia uwezo wao, ufanisi wao, wana kitu gani ambacho kitakuwa ni kipya kwa mataifa yao, kitatoa mchango mkubwa katika kuendeleza mataifa yao. Wanachukua watu wale na kuwapa kipaumbele. Mtu huyu ana uwezo wa kitu fulani, moja kwa moja wanamchukua na uraia anapewa, anakuwa raia wa taifa hilo. Lakini kwetu bado kuna matatizo makubwa sana katika suala hilo la ubaguzi. Uje na ujuzi wa kiasi gani, huwezi kupewa nafasi ambayo inakustahili kama hauna mtu ambaye anajulikana.
Unatokea labda tabaka la watu fulani, huwezi kupewa nafasi hiyo kiurahisi. Ndio maana tunaona kunakuwa na mapengo mengi huku na kule, huku katika idara labda ya uchumi kuna kuwepo matatizo, katika wizara labda ya maliasili kuna kuwepo matatizo, kwa sababu hakuna wataalamu na watu ambao wapo pale tayari hawana ujuzi katika jambo hile. Na pindi ambapo utamleta mtu ambaye ni mjuzi kwenda kuchangia mchango wake katika suala hilo, basi mtu huyu ataonekana kama vile ni kikwazo, ataletewa figisu hadi kufikia labda kufukuzwa, kuondolewa kabisa, ili watu waendelee na mfumo ule ule wa kizamani bila kuwa na maendeleo, kuendelea na mfumo ule ule wa kizamani bila ya kuwa na maendeleo yoyote. Kwa hiyo ni hasara kubwa kwa bara la Afrika. Viongozi wanatakiwa kuangalia suala hili la ubaguzi, kuliweka pembeni na kumpa nafasi mtu ambaye anastahili, mtu ambaye ana ujuzi, bila ya kuangalia kinasaba chake, anatokea wapi, ni mtu kutoka imani gani, ni mtu kutoka, bali kuangalia aleta mchango gani. Jambo jingine nafikiri tumalizie na jambo hili ni kujimaskinisha. Ni moja ya sababu ambayo inafanya bara la Afrika liendelee kudhoofika, kuwa duni, kujimaskinisha. Mwafrika ni mtu ambaye anajiona ya kwamba yeye ni anahitaji msaada, hawezi kufanya kitu bila ya kusaidiwa. Akitaka kujenga barabara lazima aombe msaada kutoka katika shirika fulani. Akitaka kufanya hiki lazima amshirikishe mtu fulani ili amsaidie. Hatuwezi kufanya jambo fulani hadi tusaidiwe. Inafikia hadi uchaguzi. Katika uchaguzi taifa linahitaji msaada kutoka nje ili taifa liweze kuandaa uchaguzi wake vizuri. Na tunasahau ya kwamba hakuna taifa ambalo katika ajenda yake, katika mpango wake, lina mpango wa kusaidia taifa jingine. Kila taifa linatakiwa kuwa na ajenda yake binafsi. Kila taifa lijijue lenyewe litafanya nini, lina mradi gani ambalo linahitaji kufanya, lina mpango gani ambalo linahitaji kufanya. Sio kama mataifa ya bara la Afrika. Mataifa mengi ya bara la Afrika huwa yanaamini ya kwamba kuna mataifa teule ambayo yanahusika na kuliinua aidha kulisaidia bara la Afrika, mataifa ya bara la Afrika. Ndio maana utaona kuna mkutano kati ya mataifa 50, aidha zaidi ya 50 ya bara la Afrika na Ujerumani. Kuna mkutano kati ya bara la Afrika na Ufaransa, kuna mkutano kati ya bara la Afrika na Uingereza, kuna mkutano kati ya bara la Afrika na China. Tunaamini ya kwamba taifa hili moja ndio litakuwa mwokozi wa mataifa zaidi ya 50 ya bara la Afrika. Ni kuathirika kwa kiasi gani kisaikolojia kwa mataifa ya bara la Afrika. Na hii ni mojawapo wa sababu ambazo zinapelekea tena vijana wa bara la Afrika kupoteza matumaini kabisa na mataifa yao, kwa kuona ya kwamba kwa nini kila kukicha mataifa yetu yanahitaji msaada kutoka magharibi, yanahitaji msaada kutoka katika taifa fulani, yanahitaji msaada kutoka Urusi. Kwa nini hivi? Kwa hiyo vijana wale wanapoteza matumaini ambao walikuwa nayo, na inakuwa ni hasara kubwa kwa mataifa yao. Kwa hiyo ni jukumu kwa viongozi kuangalia ni kitu gani ambacho kinahitajika kufanyika. Vijana hawa wana mchango gani katika taifa? Je, tunaweza kuwachukua kwa ajili ya kuinua taifa letu? Aidha tutafanyaje kuhusu hili? Kwa jambo hili la kujimaskinisha ni jambo ambalo linalifanya bara la Afrika kuendelea kuwapoteza vijana wake. Kwa hiyo tuangalie ni namna gani tunaweza kujitoa katika tatizo hilo na viongozi walifanyie kazi suala zima hilo. Ni Kyata Online, endelea kuwa nasi, tuna mengi ya kukuletea.